Raia mmoja nchini Urusi aliyefahamika kwa jina la Ruslan Akhmatov mwenye umri wa miaka 26 amevamia shule moja ya awali nchini Urusi na kumuua mwalimu pamoja na wanafunzi wawili. Mwalimu huyo aliuawa akiwa katika harakati za kumzuia muuaji huyo asiende ndani kuwadhuru watoto, ambapo inaelezwa kuwa mwalimu huyo alikuwa ni mstaafu ambaye anafundisha kwenye shule hiyo ya awali. Hadi sasa sababu za mauaji hazijafahamika, huku ikibainika kuwa muuaji alikuwa na bunduki aina ya IZH 27 aliyokuwa anaimiliki kihalali ikiwa ni leseni ya uwindaji. Lakini imeelezwa kuwa kabla ya muuaji kwenda kutekeleza mauaji hayo kwenye hiyo shule, alikuwa tayari amekwisha muua jirani yake aliyefahamika kwa jina la Alexander Dronin mwenye umri wa miaka 28. Shuhuda wa mauaji hayo ambaye ni mama mlezi wa watoto katika shule hiyo anayefahamika kwa jina la Elena Kaprov mwenye umri wa miaka 52 ambaye alikuwepo katika eneo la tukio amesema kuwa mwanaume mwenye bunduki aliingia ndani katika muda ambao ulikuwa umetulia kabisa, akawapiga risasi watoto wawili pamoja na mwalimu kisha akajiua. Taratibu za uchunguzi bado zinaendelea, huku taarifa za awali zikibainisha kuwa mauaji hayo yanaweza kuwa yamesababishwa na migogoro ya kifamilia. Hii ni TZ Trends, mimi naitwa Scope Boy. Unaweza kutufuata pia kwenye mitandao yetu ya kijamii Instagram, Facebook pamoja na Twitter, tunatumia TZ Trends Media. Kama bado hujasubscribe, fanya hivyo kuendelea kupata habari zote muhimu. Big time.